Mitandao ya kijamii ni moja ya platform kubwa sana kwa mwanamuziki yeyote. Hii ni sehemu ambayo mwanamuziki anakuwa anapata nafasi kubwa zaidi ya kukutana na mashabiki zake. Maana inaona kabisa mashabiki huwa ni vigumu sana uende kukutana na msanii, lakini mwisho siku mitandao iliweza kurahisisha kila kitu. Hapa nazungumzia mitandao kama Instagram, nazungumzia mitandao vile vile kama Twitter ambayo mara nyingi sana imekuwa ikimkusanyisha shabiki pamoja na msanii. So far Diamond Platnumz imekuwa ni juhudi ambayo amekuwa akifanya zaidi kupitia mitandao ya kijamii, akiwa ni miongoni mwa wasanii ambaye vile amekuwa akifuatiliwa na watu wengi sana kupitia mitandao hiyo, na ni msanii ambaye amekuwa akikubalika zaidi. Kwa lazima pia yeye aonekane kama ni kioo kikubwa sana cha jamii, kwa sababu tayari kumekuwa na kundi zito sana ambalo limekuwa likimfuatilia kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Mwanamuziki ambaye mpaka leo hii amekuwa na mafanikio mengi sana, lakini vile nikija kwenye mafanikio ya mitandao ya kijamii yameendelea kuwa ni mafanikio mengi sana kwa upande wake. Tunafahamu mitandao hii ambayo mara nyingi watu wengi sana huichukulia poa na wengine kutumia mitandao ya kijamii kutengeneza kiki ambazo zinawaharibia katika mziki. Vivyo hivyo pia mziki unaweza kutumika vizuri sana, mziki pia unaweza kutumika kupitia mitandao ya kijamii. So far kupitia mitandao ya kijamii Diamond Platnumz aliweza kuingia na kukamata madeals manene sana, akizungumzia ubalozi wa vitu mbalimbali, kwa sababu tu jinsi ambavyo alikuwa anafuatiliwa na watu mbalimbali. So nikizungumzia ubalozi ambao Diamond Platnumz amekuwa kiunyaka kwa kupitia mitandao ya kijamii tu, ni vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvinyaka ndani ya miaka yake 10 ya kimziki. Mitandao ya kijamii pia imekuwa ni rafiki yake mkubwa sana, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo amekuwa akiendelea kuitumia zaidi kujitangaza na kutangaza vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya. So mwanamuziki yote mara nyingi tu pale ambapo anakuwa anapanda stage fulani ama kufika kwenye sehemu ambayo amekuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia katika akaunti yake, inawezekana ikawa Twitter, ikawa ni Instagram ama akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikimfanyia kuwa karibu zaidi na mashabiki zake. Mara nyingi wamekuwa wanapenda kutoa heshima ama furaha na kushukuru jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kuwafuatilia. So msanii Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambaye amekuwa kila siku akiendelea kupanda zaidi na zaidi. Hii ni kupitia mtandao wake wa Instagram, kupitia akaunti ya msanii Diamond Platnumz ambaye aidha ilikuwa na milioni 8.9, lakini mpaka leo hii tayari hatimaye ameweza kugonga kwenye milioni 9. So ni bonge moja la step, lakini vile ni bonge moja la issue ambayo inaendelea kumuingizia kipato kingi sana, kwa sababu tayari ameingiza namba ya watu wengi sana ambao watakuwa wanamfuatilia kazi zake mbalimbali, na hivyo vile itakuwa ni nafasi nzuri zaidi yeye kuendelea kukamata ubalozi na kuendelea kukamata mkwanja mwingi zaidi kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Moja issue ambayo inaendelea kumfanya msanii Diamond Platnumz kuwa na wafuasi wengi sana kupitia mitandao ya kijamii ni muziki ambao amekuwa akiufanya, lakini vile jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kujitangaza zaidi. Hii sio siri tena, Diamond Platnumz miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiendelea kutumia muziki wake kuendelea kuusambaza sehemu mbalimbali duniani, na kila ambapo amekuwa akiusambaza ndipo ambapo watu wamekuwa wakiendelea kumfahamu zaidi ama kumjua zaidi, na wengi sana kutamani kumfahamu nini ambacho Diamond Platnumz amekuwa akifanya na kuanza kumfuatilia kupitia mitandao hiyo ya kijamii. So Diamond Platnumz kufanya muziki mkubwa sana, muziki wake kuwa ni muziki ambao umekuwa ukijulikana. Hii imekuwa sio faida tu kwa Bongo Tanzania, lakini vile hii imekuwa ni faida yake pia, kwa sababu tayari anakuwa ni msanii ambaye anaongoza watu wengi sana kumfuatilia, na mwisho siku hii ni sehemu ambayo kupitia mitandao ya kijamii anakuwa anaendelea kunyakua mabalozi mengi sana, kwa vile anaendelea kufanya biashara zake nyingi sana kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Na akiwa kama ni msanii pekee kabisa kupitia Tanzania ambaye hatimaye vile vile amefikisha milioni mingi sana katika watu ambao wamekuwa wakimfuatilia, lakini vile naweza kusema sio Mtanzania tu, lakini vile ni msanii mkubwa zaidi kupitia barani Afrika ambaye amekuwa akiendelea kufuatilia na watu wengi sana, kama ilivyokuwa kupitia YouTube channel yake ambayo bado inaendelea kumuonyesha kwamba Diamond ndio msanii pekee kupitia Afrika amekuwa akikamata nafasi ya juu zaidi kupitia muziki anaofanya, lakini vile watu wengi sana kuendelea kutazama ngoma zake na kumfuatilia. So hii vile vile imekuja hata kupitia akaunti yake binafsi kabisa ya Instagram, account yake ambayo amekuwa akiitumia, na mwisho siku kuendelea kuwa ni sehemu ambayo pia inaendelea kumuinua zaidi kupitia muziki ambao yeye amekuwa akifanya. So nikimzungumzia Diamond Platnumz kwenye mafanikio yake ambayo amekuwa akiyapata kwenye mitandao ya kijamii, haya yameendelea kuwa ni makubwa zaidi ukitofautisha na wasanii wengine ambao watu wengine walihisi kwamba huenda wakawa ni wakubwa zaidi kulinganisha na msanii Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia watu kama kina Wizkid, kina Davido, kina Burna Boy ambao tunafahamu muziki wao matali ndio muziki ambao ulionekana kufika mbele zaidi, lakini tukija kwenye swala zima la kufahamika zaidi ama ni mtu ambaye amekuwa anafanya kitu ambacho kinakubalika zaidi, basi jina la Diamond Platnumz huenda likawa ndo jina la kwanza kabisa kupitia barani Afrika ambalo linaonekana kuwa ni msanii ambaye anafanya poa zaidi ama ni msanii ambaye amekuwa na kundi kubwa sana la wafuasi ambao wamekuwa wakimfuatilia na kumkubali katika kazi zake mbalimbali ambazo yeye amekuwa akizifanya.
Vile vile msanii huyu Diamond Platnumz ameendelea kuionyesha dunia kwamba yote ambaye amekuwa yupo karibu yake sana, basi lazima yeye pia apate baraka ya kuwa ni mtu ambaye pia anafahamika sana ama kuwa ni mtu ambaye amekuwa akifuatiliwa na watu wengi zaidi. Huu ni mfano halisi kabisa kupitia kwa lebo ya WCB. Tunafahamu tangia Diamond Platnumz alivyoanza kumiliki wasanii wake chini ya record label ya WCB. Hapa nazungumzia kina Harmonize, kina Lavalava, kina Mbosso na wengine wengi ambao wamekuwa wakiwamiliki kupitia record label ya WCB. Wasanii hao wote walipata maarufu, lakini vile wasanii hao walipata kutambulika zaidi na kufuatiliwa na watu wengi kwa sababu cha ukaribu ambao Diamond alionyesha kuwa nayo kupitia mitandao hiyo hiyo ya kijamii. Hivyo ndivyo ambavyo inaendelea kuendelea hata kwa watu wake ambao wamekuwa wakifanya nao kazi. Hapa nazungumzia mafotografa wake ambao wamekuwa wakifanya nao kazi, ambao pia wameonekana kupata umaarufu mkubwa sana kupitia tu ukaribu ambao Diamond alikuwa akiuonesha. So mara nyingi sana pale ambapo Diamond amekuwa karibu na msanii fulani ama karibu tu na mtu fulani, basi fahamu ya kwamba kumekuwa kuendelea kuonekana mafanikio makubwa zaidi ama kuendelea kufuatiliwa zaidi. Na hii ndio kitu ambacho inaendelea kutuonyesha kwamba Diamond kufuatiliwa kwake kumekuwa na kwa halali kabisa. Ndio maana pale mtu yoyote ambaye amekuwa akimfuatilia ama kuwa karibu na Diamond, basi yeye pia lazima awe na wafuatiliaji wengi sana ambao wamekuwa wakiendelea kumfuatia. So kwa mwaka 2019-20 tu tunaona kabisa mafanikio ya deals ambazo msanii Diamond Platnumz alizidaka kwa sababu tu ya kusign deals mbalimbali ama kwa kupitia mitandao ya kijamii. Hii ilikuwa ni issue nono sana na mwisho siku kumuingiza kwenye miongoni wa wasanii ambao amekuwa ni mkubwa zaidi kwenye biashara kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kutumia mitandao ya kijamii. Kuna watu hutumia mitandao ya kijamii kutukana, kuna watu hutumia mitandao ya kijamii kutafuta kiki ambazo hazina maana, lakini mwisho siku msanii Diamond Platnumz ambaye akaendelea kusimama na mitandao ya kijamii, na ndio maana kila siku tunaona kadri ambavyo mitandao ya kijamii inaendelea kuwa kwake ndivyo ambavyo yeye pia amekuwa akiendelea kukusanya dollars na kila siku endelea kufanya mziki wake na kuhakikisha mitandao ya kijamii ni sehemu pekee ambayo inakuwa inapeleka mziki wake, lakini vile vile biashara zake zimekuwa zikiendelea kufanyika vizuri zaidi kupitia mitandao hiyo ya kijamii. So ubalozi mwingi ambao Diamond Platnumz amekuwa kiudaka kupitia Bongo Tanzania, tunaona yote ni kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na wafuatiliaji wengi. So wengi pia wanaamini kwamba ukimfuata Diamond Platnumz na kuinvest kwake kuwatangazia bidhaa mbalimbali huenda zikafanya poa zaidi, kwa sababu tayari ni msanii ambaye amekuwa na kundi kubwa sana ambalo limekuwa likimfuatilia na mwisho siku ndilo limekuwa likisababisha mafanikio makubwa zaidi kupitia mziki wake na vitu mbalimbali ambavyo yeye amekuwa akivifanya. So kwa sasa msanii huyu ambaye amekuwa na akaunti mbili tu ama amekuwa ni mitandao miwili ambayo mara nyingi sana amekuwa akiitumia. Hapa nazungumzia Instagram account yake ambayo inakwenda kwa jina la Diamond Platnumz, lakini vile nikizungumzia akaunti yake ya Twitter ambazo zote hizi zimeendelea kuonekana kwamba ni mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikimleta Diamond Platnumz karibu zaidi ya mashabiki zake, lakini vile kuendelea kumfanya Diamond Platnumz kupata nafasi kubwa sana kuheshimika na kuendelea kukubalika. Ndani ya mwaka 2020 tuliona mambo makubwa zaidi ambayo Diamond aliyapata kupitia mitandao ya kijamii. Na nikwambie tu heshima kubwa sana ambayo msanii anakuwa akipata pale ambapo amekuwa akiendelea kupata followers wengi sana ama wafuatiliaji wengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Utaamini pale ambapo unaona msanii akiwa na ukaribu na mtu fulani alafu asiweze kufuatiliwa. So kwa mwaka 2020 Diamond Platnumz aliweza kufuatiliwa kupitia akaunti yake ya Instagram na moja ya issue kubwa sana ama issue ambayo inafahamika kama FIFA World Cup. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakisimamia mpira wa dunia kila miaka ambayo inakuja, na mwisho siku waliweza kumfollow msanii huyu mkubwa zaidi kupitia hapa Tanzania na barani Afrika na kuonyesha heshima ambayo waliamua kuiweka bendera Tanzania na heshima ambayo walileta kupitia mitandao ya kijamii. So Diamond alimiliki vitu vingi sana, lakini mwisho siku heshima ambayo alikuwa akiendelea kuipata kupitia mitandao ya kijamii iliendelea kumfanya kukubalika zaidi na kuwa ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akikusanya deals nono zaidi kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Hivi ndivyo ambavyo tunaona hata vile vile msanii Diamond Platnumz ameendelea kukanyaga kolabo kali mbalimbali, lakini vile ameendelea kufanikiwa zaidi kupitia muziki wake kwa sababu hicho jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kumfuatilia kupitia mitandao hiyo ya kijamii. So miaka mingi sana Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa hakubaliki ama ni msanii ambaye alikuwa hafahamiki zaidi, lakini ndani ya miaka 10 hustling za upside down na kila kitu ambacho amekuwa akifanya kuendelea kujitengeneza na kujijenga kuwa kama mwanamuziki, hatimaye amefanikiwa kufanya vitu vingi sana, lakini mitandao ya kijamii ni moja sehemu ambayo imekuwa ikiendelea kumbeba zaidi na kumfanikisha mpaka leo hii. Wengi sana wakawa wanamfahamu kama msanii mkubwa zaidi kupitia barani Afrika ama ni msanii mkubwa zaidi ambaye amekuwa akitokea Tanzania. So ameendelea kutumia mitandao ya kijamii kama sehemu ambayo akijitangaza biashara zake, akipata ukaribu zaidi na watu wake ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake, lakini vile vile mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ambayo pia amekuwa akiendelea kuonyesha uzalendo mkubwa zaidi kwa nchi yake, kwa sababu tayari ni mtu maarufu, ni mtu ambaye amekuwa akifahamika na watu wengi sana. So kupitia milioni 9 ambao watu wamekuwa Wakiendelea kumfuatilia na wengi zaidi kila siku wakiendelea kuangalia vitu ambavyo Diamond amekuwa akivipost kupitia aidha ukurasa wake wa Instagram ama ukurasa wake wa Twitter ama mtandao wote ambao yeye amekuwa akiutumia. Hii inaendelea kutoa heshima kubwa sana kupitia Tanzania, lakini vile kuonyesha jinsi ambavyo msanii huyu amekuwa ni mzalendo sana na nchi yake ama vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Huu ni mwanzoni tu mwaka 2020 na mafanikio yameendelea kuwa ni makubwa zaidi, akiwa ni msanii pekee ambaye ameweza kufikisha kiwango kikubwa zaidi cha watu ambao wamekuwa wakiendelea kumfuatilia zaidi kupitia mitandao ya kijamii na hususan zaidi kupitia mtandao wa Instagram na hatimaye kufikisha milioni 9 kama watu ambao wamekuwa wakiendelea kumfuatilia. So haya ni mafanikio machache tu ambayo Diamond ameendelea kuinyaka kila siku, kila mwaka. Hii ikiwa ni juhudi ya muziki ambayo amekuwa anaufanya ama ni juhudi ambayo amekuwa akiiweka mbele ya watu na mwisho siku watu kuamini kwenye kila kitu ambacho yeye amekuwa kikiwekezea na kukifanya kupitia muziki ambao amekuwa akiufanya. So unaweza kudondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, lakini cha msingi tu usisahau wewe ni kusubscribe na kugonga kengele, alafu kila kitu kinakuwa kina good and poa kabisa, kwa sababu uko nami Go Tupi, alafu kila siku unakuwa ukisubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.